Bila shaka ujambo na ubuheri wa afya njema. Karibu kwenye wasaa mzuri wa chakula cha ubongo, sehemu pekee ambayo wapata wasaa wa kuambuambua kujifunza mawili matatu. Na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu uweze kufahamu maana ya kuota ndoto uko na mtu aliyekufa au unajiliwa na mtu aliyekufa. Naam, kama unaota ndoto unamuota mtu aliyekufa, labda mnaongea, ndoto hiyo ina maana gani? Labda unaota mtu aliyekufa anakujia, ndoto hiyo ina maana gani? Kuyapata yote hayo ni hapa kwenye chakula cha ubongo siku ya leo. Karibu uweze kufahamu na kujifunza mawili matatu. Jina langu ni Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati uweze kuambuambua mawili matatu. Hiki ni chakula cha ubongo. Karibu. Watu wengi wanateswa na ndoto za namna hii na hawajui maana yake. Zingatia jambo hili ni muhimu sana, kwamba ndoto zote ziko na maana yake. Naam, tambua kwamba kila ndoto ambayo unaota iko na maana yake. Sasa kuota ndoto uko na mtu aliyekufa ni ndoto yenye maana nyingi sana, maana ambazo hutofautiana baina ya mtu na mtu. Pia namna ya kuota ndoto hizi hutofautiana tofautiana baina ya mtu na mtu. Unapoota ndoto, kila kitu ambacho unaona ndotoni huwa kina maana yake. Kwa mfano, ukiota uko na mtu aliyekufa, muhimu kuzingatia mpo eneo gani, mnafanya nini, mnaongea nini, na mwisho ikawaje. Hayo ni baadhi ya mambo muhimu ambayo tunayaangalia kupitia ndoto ili kuifafanua. Napenda pia ufahamu jambo hili kuwa unapomuota mtu aliyekufa haina maana alikupenda sana au ulimpenda sana au mlichukiana sana kama ambavyo wengi hudhani. Mtu akishakufa hawezi tena kuja kwa watu walio hai. Naam, mtu aliyekufa akishakufa hawezi kurejea tena kwa watu walio hai. Mtu huyo huenda kwa watu ambao wamekufa. Mtu akifa hana sehemu tena kwa watu walio hai. Sasa leo napenda ufahamu kuwa unapomuota mtu aliyekufa, huyo si mtu bali ni roho kamili ambayo inakuja kwako ikiwa imevaa sura ya nduguyo aliyekufa ili kutimiza alichokusudia kwako. Naam, mtu akifa hana sehemu tena kwa watu walio hai. Napenda ufahamu kwamba unapomuota mtu aliyekufa, huyo si mtu bali ni roho kamili ambayo inakuja kwako ikiwa imevaa sura ya nduguyo aliyekufa ili kutimiza ilichokusudia kwako. Kwa maana hiyo, sasa hapa nitatoa maana za kiujumla za kuota ndoto hii. Yaani hapa nitatoa maana za ujumla kama unaota ndoto mtu aliyekufa, ama mtu aliyekufa unaota amekujia ndotoni mnaongea, maana yake ni nini? Siwezi kuleta maana ya moja kwa moja kutokana na wewe ulivyoota, maana mimi sijui uliotaje, mpo wapi, mnaongea nini, amekwambia nini. Lakini kupitia hapa na kuletea maana za kiujumla kwamba ukiona mtu aliyekufa katika ndoto huwa ina maana gani? Basi huwa ina maana zifuatazo. Moja, ukiota mtu aliyekufa, tambua kwamba unapewa taarifa kuwa pana agano la urithi baina yako na huyo nduguyo aliyekufa. Naam, moja, maana yake unapewa taarifa kuwa pako na agano la urithi baina yako na huyo ndugu aliyekufa. Watu wengi wasiomjua Mungu wanapokuwa hai huwa wanapenda kufanya maagano kwa siri. Wanafanya maagano na miungu au mizimu, na unakuta anamuhusisha nduguye. Mfano, mume anapenda kumzindika mke wake au watoto wake, au mke anapenda kumzindika mume wake na watoto wake au familia kwa ujumla. Naam, mume anaenda kumzindika mkewe na watoto na familia, au mke anaenda kuwazindika mume na watoto na familia kwa ujumla. Sasa nikwambie, tayari huyu mtu anakuwa na maagano na miungu katika familia. Kipindi chote akiwa yupo hai huwa kunakuwa hakuna shida kabisa. Shida inaanza pale anapokufa. Maana yake yale maroho aliyokuwa ana maagano nayo yanaendelea kwa nduguze ambao aliwahusisha katika maagano yale, na hayo maroho yanakuja na sura ya yule yule ndugu aliyekufa, kwa sababu yeye ndiye aliyekaribisha. Kwa hiyo hapo mtu ataanza kuota amejiliwa na nduguye aliyekufa, kumbe sivyo, bali ni yale maroho machafu yanamjia kupitia huyo nduguye ili kuendeleza maagano yaliyoanzishwa na ndugu yao aliyekufa ambaye ndiye wanamuota. Hayo maroho yanakuja na nguvu na uhalali kwa sababu yule aliyeyakaribisha alishakufa na alishayakabidhi hayo maroho kwa hiyo familia. Kibaya zaidi ni kwamba wanafamilia wengi huwa wanakuwa hawajui kinachoendelea. Wakati mwingine anaweza asiwe mume au mke aliyeyafanya hayo, bali wakawa ni bibi, babu ambao walikwisha tangulia walifanya hayo maagano na wakafa kabla hayo maagano hawajayavunja, na hivyo kuacha huku nyuma wakiteseka watu wengine. Huenda leo unateseka, unataabika, ni kwa sababu ya maagano ambayo aliyafanya bibi au babu miaka kenda huko nyuma, bila wewe kujua, bila familia kujua, bila ukoo kujua. Kwa hiyo maagano ya bibi babu yanatesa familia nzima, yanatesa kizazi chote bila wao kujua. Hapo ndipo utakuta mtu anakwambia nimemuona babu au bibi au shangazi au mjomba aliyekufa. Unamuota anakupa maelekezo, chakula au pesa au vazi au anakupa chochote kile, na pia anakusisitiza sana. Ndugu yangu mpendwa, usije ukajaribu kupuuza ndoto kama hiyo, maana matokeo yake utakuta baada ya kuota ndoto hiyo na usipoishughulikia ipasavyo, unaweza kujikuta unapatwa na magonjwa ama unayumba kiuchumi ama unakataliwa na kuwa mtu wa mikosi mikosi mingi. Maana yake yale maroho ya maagano yanaanza kukuadhibu kwa sababu hujakaa kwenye nafasi ambayo wao wanataka, nafasi ambayo ulipaswa ukae, na bahati mbaya hata wewe mwenyewe haujui kama kuna vitu kama hivyo. Hiyo nimekupa maana mojawapo. Maana ya pili, ukiota mtu aliyekufa ama mtu aliyekufa na kujia ndotoni, nikwambie unajulishwa kuwa unaandamwa na roho ya mauti kwa njia ile ile aliyokufa mtu unayemuota. Naam, tambua kwamba unajulishwa kuwa unaandamwa na roho ya mauti kwa njia ile ile aliyokufa mtu unayemuota. Maana ya pili ya kumuota mtu aliyekufa ni hii. Hapo ujue unaandamwa na roho ya mauti kwa namna ile ile aliyokufa yule unayemuota. Watu wengi hawajui kitu cha namna hii. Adui yako anaweza kuwa karibu sana na wewe na wala usitambue hilo. Au adui wa ukoo wenu, adui wa familia yenu anaweza kuwa karibu nanyi na msitambue hilo, na huyo adui akawa anawamaliza taratibu bila ninyi kujua. Sasa Mungu anaanza kukujulisha kupitia ndoto. Mfano, unaota mtu au ndugu au rafiki aliyekufa anakuita kwa ishara ya mkono au anakuita kwa sauti, ama unaota upo naye umevaa nguo zake, au mnakula naye chakula, au mmevaa sare, au unaota ndoto zinafanana hizo. Tafsiri yake ni kwamba unaandamwa na roho ya mauti, yaani unaandaliwa kufa kifo cha aina ile ile alichokufa huyo unayemuota. Ndiyo maana unakuta baadhi ya familia wanakufa kifo cha aina moja. Kuna baadhi ya ofisi wafanyakazi wanakufa kifo cha aina moja. Mbali na familia na ofisi, wapo wengine katika ukoo unakuta namna yao ya kufa inafanana. Kwa ujumla, zipo tafsiri nyingi za kuota watu waliokufa, ila kwa leo nimekupa hizi chache zikusaidie. Nimekupa mojawapo ni kwamba unajulishwa kuwa unaandamwa na roho ya mauti, na kwamba huenda utakufa kifo kile kile alichokufa mtu ambaye unamuota. Lakini nyingine unapewa taarifa kuwa yapo maagano ya urithi baina yako na huyo unayemuota. Sasa ndoto za kuota watu waliokufa ziko na matokeo tofauti tofauti. Hapa nitakupa matokeo tofauti matano. Unapoota mtu aliyekufa, matokeo yake ni nini? Ukiota hivyo mara kwa mara, nini hasa matokeo yake? Moja ni kufa ghafla. Unapoota mara kwa mara, mojawapo ya tokeo ni wewe kufa ghafla. Mbili ni wewe kuwa na maisha duni. Tatu, kupoteza biashara, kupoteza kazi au nafasi yako ofisini. Nne, utaanguka katika dhambi, yaani utakuwa wewe si mtu wa Mungu, ni mtu wa mashetani, mtu wa mapepo, mtu wa majini, mtu wa mizimu. Lakini tano, matokeo yake utakwenda kutengwa na watu au kukataliwa na mengineyo mengi tu. Hayo ni baadhi ya matokeo. Sasa kipi ufanye ukiota ndoto za namna hii? Naam, kama waota ndoto za namna hii mara kwa mara, kipi ufanye? Unapogundua kuwa umeota ndoto kama hii, anza toba, anza kufanya toba, jitakase kwa imani yako, muombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu na ujasiri wa kujitenga na maagano ya urithi, na pia anza kuikataa roho ya mauti. Kemea kabisa, na ikibidi chukua hata maombi ya kufunga kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anakuongoza. Ndugu yangu, ukiota ndoto za watu waliokufa wanakujia, mnaongea, mnafanya mazungumzo, ukaota mara kwa mara, usichukulie poa ndugu yangu. Omba sana, usipuuze. Na ikibidi baada ya maombi, beba sadaka yako, peleka kwa mchungaji, peleka kwa shehe, peleka kwa padri wako, yaani peleka mahali ambapo unaabudu, ili uweze kuomba pamoja na mchungaji wako na shehe wako, ostadhi wako, padri wako. Mpelekee sadaka na msii akuombee, msii akufanyie dua, akuwekee mikono, maana unaweza kupoteza neema ya wokovu kupitia mandoto hayo na Mungu akawa mbali na wewe. Ziko namna nyingi za kufanya unapoota ndoto kama hizi. Nimekujuza hapa, lengo si kwamba kuzuia ndoto usiendelee kuota. Ndoto za namna hii si za kuzizuia, maana yake unapewa ishara. Ukipewa ishara ifanyie kazi, usiipuuze, hakika utapona. Ukichukulia poa, usipofanyia kazi ndoto za namna hii, matokeo yake ni kufa ghafla, kuwa na maisha duni, maskini wa kutupwa, fukara, kupoteza biashara, kazi au kupoteza nafasi yako ofisini, kuanguka kiuchumi, kuanguka katika dhambi, kutengwa na watu au utaanza kukataliwa na mengineo mengi mabaya yatakupata. Bila shaka umeambuambua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.